Luke 11 verse 15. Wachawi walilalamika sana, wakasema ya kwamba huyu mtu hizi nguvu anatoa mashetani nazo, na wala sio nguvu za kawaida, hizi ni nguvu za Beelzebubu.
Aha.
Amen.
Amen.
Beelzebubu alikuwa ni mungu wa Ekroni.
Aha.
Na alikuwa ni mungu ambaye alikuwa anageuza wachawi wanakuwa inzi.
Aha.
Beelzebub is a god of Ekron.
Ah.
And is a god, I mean, is a god of lies.
Aha.
Anafanyanga wachawi wanakaa inzi.
Aha.
Amen.
Amen.
Nilikuambia juzi kuna paka ya kawaida na kuna paka mchawi.
Aha.
Kuna hinzi ya kawaida na kuna hinzi ya nini?
Ya uchawi.
Kuna punda wa nyumbani na kuna punda milia wa msituni.
Aha.
Kuna humbwa wa nyumbani na kuna humbwa koko wa mtaani.
Amen.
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 So Yesu alipokuwa anafanya deliverance, maandiko inasema ya kwamba people accused him and they said, this is not new power. We have been with this power for a long time. This is all about the God of, I mean, the Beelzebub powers. We have been using these Beelzebub powers, the god of lies.
Luka 11 mstari wa 15.
Inasemaje?
Lakini wengine wakasema, anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebub.
Aha. Amen.
Amen.
Anatoa pepo wachafu kwa uwezo. This is a god that was empowering witches in the land. Beelzebub is a god of Ekron.
Aha.
And is god of lies. The witches who were connected. Ni vile hatuna time ya kurudi huko, ningekuonyesha hizo vitu vyote. Wale wachawi walikuwa ni wa Ekroni, walikuwa wanageuzwa wanakuwa inzi. So kuna wakati unaweza kaa tu hivi, mainzi inaingia kwa nyumba yako, utasikia ndani yako hizi sio inzi, hii ni uchawi.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaweza amka asubuhi uende kwa gari yako ukute mainzi. Inzi ya kawaida utajua tu, hakuna mahali utachokorwa akili. Paka ya kawaida utajua tu, hakuna mahali utachokorwa akili. Lakini paka ya uchawi utajua.
Aha.
Na ikuangi paka, anakuanga mchawi kabisa. Sijui kama umewahi jiuliza, mchawi anajuanga kwako namna gani? Mchawi anajuanga nguo zako namna gani? Amen. Nimetumwa na Bwana nikutangazie, kila nguvu za uchawi zinateketea.
Aha. Aha. Amen.